Uhifadhi wa jamii kwa wafanyakazi wanapokuwa kazini ni miongoni mwa mambo ya kuzingatia sana katika sehemu za kazi. Ipo haja sasa kwa waajiri na waajiriwa kujua wajibu wao na usalama wao wanapokuwa kazini na vipi wanakingwa ili kuhakikisha wanakuwa salama. Jumuiya ya Waajiri Zanzibar ZANEMA ikiwa katika utekelezaji wa mradi wa uendelezaji wa matumizi ya nguvu kazi, wanaendelea kutoa mafunzo kwa waajiri na waajiriwa wa sekta mbalimbali kuhusu uhifadhi wa jamii kwa lengo la kutatua changamoto walizonazo na kuzifanyia maboresho. Na hapa Injinia Donald Limbe anafafanua zaidi kuhusu mafunzo haya.
Na lengo kubwa ya mafunzo haya ni kutengeneza forum ambao wanachama wa ZANEMA wataenda kujadili changamoto zinazowakabili kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii. Vilevile tumewaelekeza nini hasa hifadhi ya jamii, tumewaelekeza nini hasa mradi huu unafanya, ambao ndio waandaaji wa warsha hii, na watakwenda kuangalia changamoto zinazowakabili na namna ya kwenda kuzifikisha kwenye mamlaka ili ziweze kupata utatuzi.
Wakitoa maoni yao, washiriki wa mafunzo hayo wanasema ipo haja ya kufanyia maboresho sheria na sera zilizopo ili kuhakikisha waajiri na waajiriwa wanawajibika ipasavyo na kuwekeza katika viwanda kwa lengo la kukuza ajira kwa vijana.
Kuna vitu vya kujifunza. Kwanza kuna utafiti ambao umefanyika katika swala zima kwamba katika kila watu wanne mtu mmoja tu ndo anategemea kuwa mzalishaji, watatu wote wanategemea na watoaji wa huduma. Kwa ni jambo kidogo ambalo litatisha. Kwa nafikiri kwa sisi waajiri na waajiriwa, lakini kwa taifa vile vile inahitaji tujielekeze sasa katika swala zima la uanzishaji wa viwanda na kilimo ambacho kilimo hai na kilimo endelevu, kwa sababu tuweze kupata uzalishaji zaidi, na hasa kwa Zanzibar, kwa sekta ambayo tumezungukwa na bahari na viwanda, kwa ajili ya kuanzisha ajira kubwa kwa vijana na serikali na taifa linapata pato kubwa na endelevu.
Mabadiliko makubwa sana, na hasa baada ya mgonjwa wa corona alivyoingia hapa, ilikuwa ni imetutenga sana na mambo ya maendeleo ya uchumi, lakini sasa hivi naona yanaibuka sana, na mafunzo haya yatasaidia watu watu sema vipi, kujiamini zaidi na kuendeleza na uchumi wa nchi.
Mradi huu wa miaka 6 wa utekelezaji wa matumizi ya nguvu kazi unafadhiliwa na Shirika la Kazi Duniani na unatarajiwa kukamilika Disemba mwaka huu. Mtazamaji wa Zinjibartv, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.